Makadirio ya bajeti siku ya Alhamisi. Endelea kutegea. Bandari ya Lamu imeimarisha rasmi shughuli zake, hali inayoashiria hatua muhimu katika maendeleo ya kiuchumi ya eneo hilo. Taarifa zinaarifu kuwa bandari hiyo imeanza kupokea na kupakua meli za mizigo kwa ratiba ya kawaida na kuimarisha zaidi jukumu lake kama kitovu muhimu cha biashara Afrika Mashariki. Kulingana na meneja wa bandari Mhandisi Vincent Sidai, bandari hiyo imekuwa ikipokea meli za mizigo kila wiki tangu ilipoanza kufanya kazi, hali ambayo imeimarisha usafiri kupitia mradi wa Lapset. Nahodha wa meli ya Devon, Abdulaziz Mzee, ambaye alisimamia kutia nanga kwa meli kwenye bandari ya Lamu, alisimulia uwezo wa bandari hiyo. Mzee ambaye amepitia bandari nyingi duniani alisifia bandari ya Lamu.
Tuko pia na shipping lines ambazo zimekuja tayari, ziko hapa leo, wamekuja kuangalia ili walete meli ingine kama hii Devon ambayo itafanya kazi baina ya Lamu, Mombasa, Dar es Salaam na Zanzibar. Zitakuwa zikimwaga containers kutoka hapa Lamu zikipeleka kwa hizo port zingine. So hii port ya Lamu sasa imechukua nafasi yake kamili ambayo ni nafasi ya poti kubwa katika hii region yetu.
Tushazi mark boya ziko in position. Kuna channel mbili hapa katika poti ya Lamu. Kuna Southern Channel ambayo ina kina cha mita ya 12.5 meters na kuna Eastern Channel ambayo ina kina cha 17.5 meters, yani 17.5 meters.
Kuanzia Januari mwaka 2026 shule